Nasra akaenda kuniambia, na sio tu kunitoa bikira, bali ulifanikiwa kutengeneza kiumbe ndani ya mwili wangu kwa kusema kwamba mimi sasa ni mjamzito na nimeubeba ujauzito. Ujauzito ambao umefanya babangu Sultan Malk anipe idhini ya kukupeleka katika himaya yake moja utakayoridhia, aidha Bamurda ama kisiwa cha midoli iliyokufa, tukaanzishe maisha yetu huko. Kusema ukweli, nilianza kutetemeka huku nikimtazama Nasra kwa uoga. Hata hivyo, mimba aliyokuwa akiizungumzia sikujua nilimpatia muda gani, wakati ndio kwanza ilikuwa tunakutana. Stani, usiniogope. Upo hai mpaka sasa kwa sababu nakupenda. Vinginevyo ungekuwa chakula cha udongo time hii, alisema Nasra huku akinisogelea na kujikumbatisha katika mwili wangu. Nasra aliendelea kuzungumza. Nakupenda sana Stani, na ndio maana nilikuwa nikikujia ndotoni na kuingiliana nawe. Sitaki kukupoteza. Kumbe zile ndoto nilizokuwa nikiota tunafanya ngono ilikuwa ni kweli. Nilibaki nimeyatoa macho yangu nikitazama kwa mshangao. Lakini Nasra aliendelea kuniambia, Stani, jiandae, usiku wa leo tunaenda nyumbani. Ni kweli bana, kama ilivyokuwa kauli yake, jioni ya siku hiyo niliishi kwa hofu kubwa sana mpaka usiku nikiwa na Nasra ndani humo. Japo alikuwa akinipigisha stori za kuondoa hofu yangu, lakini nafsi yangu iligoma kabisa kuziondoa hisia hizo. Tulibaki macho kitandani mimi na Nasra, huku hamu ya kula ikiniondoka kabisa. Hakuna chakula nilichofikiria katika nafsi yangu kikanipa hamasa ya kuendelea kula. Tuliendelea kubaki hivyo hadi ilipotimu majira ya saa 6 hivi za usiku. Muda huo ulipotimu, Nasra akanisogelea karibu yangu kabisa pale kitandani na kuninongoneza sikioni, akaniambia, Stani, jiandae kwa safari, tayari usafiri wa kutupeleka huko umefika. Mapigo ya moyo wangu yalizidi kwenda kasi sana baada ya hiyo kauli. Muda mchache baadaye nilianza kuhisi kaupepo hivi kama kepesi kepesi chumbani pale. Kiupepo fulani hivi kilikuwa ni kiupepo ambacho kanahamasisha kulala. Nilijikuta kweli nikianza kusinzia sinzia. Japo nilijaribu kujizuia, lakini usingizi huo ulionekana ni mzito sana, ulionekana kunizidi mimi nguvu. Hatimaye nikayafumba macho yangu na usingizi mzito kanikamata. Msikilizaji, nilikuja kuzinduka kutokea katika usingizi huo baada ya kuhisi mguso wa mabegani mwangu. Nikafumbua macho yangu. Nilikuta kichwa changu kikiwa kimeegemeza katika bega la Nasra mwenye mavazi tofauti na yale niliyomwona nayo kule ndani ya ile nyumba. Na cha kushangaza ni kwamba hatukuwa ndani ya ile nyumba, badala yake tulikuwa tumesimama katika eneo lililobeba miti midogo kwa mikubwa, huku ardhi ikiwa imebeba mchanga mweupe. Nikaugeuza uso wangu na kutoa usoni mwa Nasra. Mara baada ya kusimama vyema, nilikutana na uso wake Nasra wenye kumeremeta kwa lip shine pamoja na vimetameta kama vile vya kwenye magauni ya wale makina mama. Nikamwita Nasra, akaniambia, naam mume wangu. Nilishangaa kidogo mara baada ya kauli hiyo kutoka kichwani mwake. Halikuwa jina ambalo amenizoesha kuniita, japo tayari tulikuwa wapenzi. Iweje leo aniite mume wake, tena mume wake halali? Nikamwambia, mimi mumeo? Mumeo mimi halali? Akaniambia ndio. Huoni hata makeup haijaisha usoni mwako na bado suti imeendelea kuupamba mwili wako? Alizungumza Nasra huku akitabasamu. Kauli hiyo ilinifanya niuinamishe uso wangu kwanza kujitazama. Nilishtuka mno na kufanya mapigo ya moyo wangu yaende kwa kasi nisiyoitarajia mara baada ya kujiona nikiwa katika vazi la suti yenye rangi ya maruni katika mwili wangu. Nikanyanyua uso wangu kumtazama Nasra. Nikamwambia, Nasra, ina maana tumefunga ndoa? Akaniambia, sio nakuuliza hilo mume wangu. Nikamwambia, tumefunga ndoa kivipi? Tumefungaje ndoa bila mimi mwenyewe kufahamu? Ni nani aliyokuvesha hiyo pete? Ni nani aliyejibu ndio kwa niaba yangu? Nasra akaniambia, Stani, usijisaulishe kwamba mimi ni jini na nina uwezo wa kufanya jambo lolote lile moyo wangu unapenda. Na unapozungumza na mimi jiangalie. Sijawahi kuropokewa wala kukunjiwa uso. Jiangalie sana Stani, na hilo ni onyo la mwisho nakupa. Alizungumza Nasra akionyesha kughadhibika. Alianza kuzipiga hatua kuelekea mbele.
huku akiniacha pale pale bado nimesimama nikimtazama Nasra. Alipofika hatua chache mbele yangu akasimama, kisha akanigeukia. Akaniambia, "Stani, mbona haunifuati? Njoo bwana." Nilianza kupiga hatua kumfuata, nikamfikia na kuanza kusipiga naye hatua kuelekea mbele. Tulifika sehemu ambapo tuliona midori ikiwa imekakamaa kwa kuganda, huku macho yao wakiwa wameyatoa vema. Hii ndio midori iliyosababisha jina la huu mji. Hawa ni binadamu waliokuja katika mji huu kuchunguza mambo ya kijini, na kwa bahati nzuri walishughulikiwa na kuwa hivyo walivyokuwa. Binadamu, wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuishi humu na kuzijua siri za majini, lakini ni pale tu utakapokuwa mpole na kufuata yale nitakayokuelekeza. Alizungumza Nasra. Nilizidi kupandwa na hofu mpaka hamu ya kuendelea kumsikiliza ilitoweka kabisa. Basi baada ya safari ya mwendo mrefu tulifanikiwa kufika kwenye mji ambao macho yangu yalifanikiwa kung'amua kulikuwa kuna wanawake warembo mno. Huu ndio mji tutakaoishi. Wazazi wangu wapo Bermuda, kule ambapo ndoa yetu imepita. Kwa hiyo tutaishi hapa pamoja na hawa wajakazi wa kijini. Chochote utakachokitaka utaweza kuwatumikisha, alizungumza Nasra. Kwa kweli msikilizaji, nilijihisi nipo katika ndoto. Tena ndoto ambayo ilihitaji kuamshwa kama sikujiamsha mimi mwenyewe ili nisijue nini kinachoendelea. Lakini haikuwa hivyo. Yote hayo yalikuwa ni ukweli mtupu yanayonitokea. Tulifanikiwa kuzama katika jumba moja la kifahari lililokuwa likiwakawaka kwa mapambo yaliyopambwa. Kwenye lango la kuingilia ndani humo tulikutana na warembo walioinamisha vichwa vyao chini kiasi cha kutovinua hadi tulivyopita. Ndani ya jumba hilo nilikutana na vitu vya thamani vikiwa ndio vimepamba jumba hilo. Kuanzia kwenye sofa mpaka vitu vingine ndani ya jumba hilo vilikuwa vimepambwa kwa vitu vyenye thamani kubwa sana. Hata kitanda tulichokilalia pia kilikuwa kimepambwa kwa vitu hivyo. Nakumbuka siku hiyo nilipelekewa moto live kwa mara ya kwanza na binti huyo. Maana nisiseme kupeleka moto kwa kuwa mimi ndiye niliyepelekeshwa. Hakuna dakika niliyoachwa nikapumzika. Hata jamaa yangu alipolala nilimwona Nasri akichukua mafuta fulani hivi kwenye kichupa kidogo, akawa anampakaza pakaza. Jamaa yangu akanyanyuka na kuanza upya. Yaani ilikuwa ni kama ndio kwanza tunaanza. Utamu nilioupata baada ya kupakwa yale mafuta sikuwahi kuupata. Mashine yangu ilikuwa imesimama. Nikatamani hata nisimalize. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya masaa takriban 9 kutokana na nilivyohesabu muda, Nasra alifanikiwa kufika juu ya mlima wa raha. Akanidondokea kifuani mwangu baada ya kuachia ukelele mkubwa sana ulioshtua ngoma za masikio yangu. Nasra alibaki kimya hapo kifuani kwangu huku akihema juu juu. Lakini bado mashine yangu, kifaa changu kilichokuwa kimesimama kwa kasi ile ile, kiliendelea kubaki ndani ya zaga yake, kikinipa raha ambayo yenyewe pia sikuwa na mfano kukifananisha. Nilijuta nikijisemea ndani moyo wangu, kumbe majini ni matamu bwana. Nasra hakuamka hapo kifuani kwangu, na hata nilipohitaji kunyanyuka sikuweza. Hatimaye nami usingizi ukanipitia papo hapo. Nilikuja kushtuliwa na sauti kama zile za paka wa duniani wakiwa wanalia katika madirisha ya binadamu usiku. Nikajinyanyua kitandani ambapo nilikuwa mwenyewe bila ya uwepo wa Nasra. Chumba hicho kilikuwa kimetawaliwa na mwanga hafifu wenye rangi nyekundu. Bila shaka usiku ulikuwa umeingia, tena ulikuwa ni usiku mkubwa sana. Nilipojiangalia mwilini mwangu nilijiona bado nikiwa mtupu, tena mashine yangu ikiwa tofauti na vile nilivyoizoea. Ilikuwa kubwa kwa ukubwa ule ambao naupataga nikiwa nimesimamisha, lakini mashine yangu haikuwa imesimama. Ina maana imeongezeka ukubwa au? Nilijiuliza, kisha nikaipotezea ile mada. Baada ya kujipa majibu ndio, nikajiondoa pale kitandani. Nilijiondoa pale kitandani kwa kutoa nyayo zangu sakafuni. La haula, nilipatwa na mduwazo baada ya kuhisi nyayo zangu zikigusa maji. Nilipotazamisha uso wangu ndipo nilipokuja kugundua ni kweli yalikuwa ni maji. Ni maji ambayo yalikuwa ni masafi kiasi cha kuniruhusu nione mpaka chini. Yalikuwa ni maji ambayo yalienea ndani ya chumba changu na kufanikiwa kufunika nyayo zangu mpaka kwenye kongoo za miguu yangu.
Bado zile sauti za nyau ziliendelea kutafuna masikio yangu. Tena kwa mbali kulikuwa kuna mdundo wa ngoma ukisikika sambamba na kelele za ajabu ajabu nisizoweza kuzielewa. Kumbuka ilikuwa ni usiku, msikilizaji. Nikaanza kuzipiga hatua taratibu. Nikaanza kuzipiga hatua taratibu kabisa kuelekea dirishani, dirisha ambalo lilikuwa likipitisha sauti hizo. Nilifika mpaka dirishani na kusimama. Nikalikunjua taratibu pazia lililofunika dirisha hilo, kisha nikauweka uso wangu. Ilikuwa bado kidogo tu nipige kelele kwa uoga kama sio kukimbia kabisa, mara baada ya macho yangu kuona vilivyomo nje ya dirisha hilo. Niliachia ile pazia upesi haraka sana. Niliona kundi kubwa la viumbe visivyoeleweka vikicheza kwa mbwembwe michezo ya moto, huku katikati yao kukiwa kuna kiumbe kingine cha ajabu zaidi kikiwa kimeketi juu ya kiti kilichopambwa kwa vitu vya thamani. Wakati nikiwa nimeganda hapo hapo, mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaenda kwa kasi sana. Kuna kaupepo fulani kalikuwa kakivuma upande wa nyuma yangu. Wakati nikijiuliza nigeuke na nisigeuke, ndipo nikasikia jina langu likiitwa Stani. Haikuwa sauti ya Nasra niliyoizoea mpaka kufikia hatua ya kuikariri. Nikasema ni nani? Nilikuwa bado sijajua kwa sababu sikugeuka. Taratibu nikaanza kugeuza shingo yangu ili kumtambua ni nani aliyeniita jina langu. Nikageuka. Macho yangu yaligongana na macho ya binti mrembo kweli kweli, ambaye huyu alikuwa mara mbili ya Nasra. Niligandisha uso wangu kwake nikiruhusu macho yangu yakague mwili wa huyo binti ulioveshwa gauni jepesi pekee la kulalia. Lilikuwa ni gauni ambalo iliruhusu mashine yangu iweze kusimama. Nilipojigundua kwamba na mimi sikuwa na nguo yoyote, nikazuia nyeti zangu angalau zisionekane kwa uwazi kwa mwanadada yule. Yule dada akabaki anatabasamu, akaanza kuzipiga hatua kunifuata. Zilikuwa ni hatua zikimadaha kweli kweli, zilizonogeshwa kwa hatua za paka. Alipofika karibu yangu kwa sentimita chache akasimama. Akaniambia, Stani, mimi naitwa Nasma, ni ndugu yake na mke wako ambaye ni Nasra. Kiutawala mimi sikupaswa kuja hapa, ila nimekuja kwa jambo moja tu. Upo tayari nikusaidie kurejea kwenu duniani? Niliganda nikamtazama yule dada aliyejitambulisha kwa jina la Nasma, nikawa simwamini. Kama swali hilo kwanza nimeulizwa na jini au? Nikawaza inawezekana huu ni mtego. Lakini nikajiambia kama ni mtego basi huo mimi nimefeli. Nikamwambia niko tayari. Nasma akaniambia, naomba tutumie vyema muda huu ambao mke wako Nasra yuko katika sherehe za kufurahia ndoa yake. Alizungumza huku akinisogelea karibu kabisa, akanivuta katika mwili wake. Kifua changu kilipogusana tu na kifua chake, shoti sio shoti, mtetemesho sio mtetemesho, lakini nilihisi hivyo katika mwili wangu kabla ya kupotea katika lile eneo. Hata halikuwa tendo lililochukua dakika nyingi. Dakika chache baadaye tulikuwa kwenye ufukwe wa bahari chini ya majabali makubwa sana. Nilijaribu kuangaza huku na kule kutazama huenda nitatambua ufukwe huo ilikuwa ni mahali gani kwa pale Dar es Salaam, lakini wapi, hakuna chochote nilichoweza kutambua. Ni taa tu zilizokuwa mbali zikifukuza giza la eneo hilo ndizo nilizokutana nazo. Nikageuza uso wangu kuutazamisha upande aliosimama Nasma, ambapo ilikuwa ni karibu na ubavu wangu wa kushoto. Mwili wangu ulikuwa mtupu kama nilivyotoka kule ndani ya lile jumba la Nasra. Yule bidada akaniita, Stani. Aliita jina langu huku akinitazama mara baada ya macho yetu kugongana. Nikamtazama kwa utayari wa kusikiliza alichoniitia. Hakuzungumza, badala yake akanisogelea kwangu na kujibanda katika ubavu wangu. Uso wake akautazamisha usoni mwangu huku akiwa ni mwingi mwenye tabasamu. Nikainamisha uso wangu chini baada ya kumwonea aibu. Macho yetu yalikuwa yamegongana. Akaishika kona ya kidevu changu kwa kutumia kidole chake cha shahada cha mkono kushoto, kisha akaunyanyua uso wangu kuulazimisha nimtazame. Akaniambia, Stani, unanionea aibu? Nikatikisa kichwa changu ishara ya kukataa. Nasma akazidisha tabasamu usoni mwake kabla ya kuendelea kuzungumza. Akaniambia, Stani, nataka ukanipe kile ulichompa Nasra.
Mpaka akamshawishi baba umuoe. Nilimtazama kwa mshangao. Ndipo Nasma akaniambia, mbona unanishangaa Stani? Nikamwambia naogopa. Unaogopa nini? Nasra ni jini, ataniua. Hawezi kukuua ukiwa na mimi. Kwanza yupo kwenye sherehe huko, wala hawezi kujua kinachoendelea. Ni muda mchache tu, naomba unipe alafu nakupa uhuru wako uondoke. Hataweza kukubughudhi tena. Kweli? Ndiyo. Alizungumza Nasma huku akinipapasa papasa kwenye kifua changu kwa mkono wake wa kushoto. Sasa sipafahamu nyumbani kutokea hapa. Usiwe na wasiwasi, nitakupeleka. Lakini naogopa. Nini tena unaogopa? Alizungumza Nasma huku akikigusa kifua changu kilichokuwa kimelegea. Hapo zilipita hisia kali za kumgegedua binti huyo ambaye kwa muonekano alikuwa ni mzuri sana. Tena naweza kusema ni mzuri kuliko jini yeyote niliyekutana naye huko. Nikamwambia ile nyumba anayoishi yeye ndiye aliyenilipia pesa. Akaniambia, Stani, hilo tu wala usijali. We nipe tu nitakachokuomba. Mbona mwenyewe utafurahi. Nitakutafutia makazi mapya ambayo jini yeyote hata wahi afike. Nikajikuta akafaraja kidogo kakiniingia katika moyo wangu. Basi nikajikuta nikigawa utamu kwa jini huyo. Sehemu iliyotumika ilikuwa ni hapo hapo pembeni ya ufukwe. Ilikuwa ni raha, lakini haikuzidi ile ninayoipataga kwa Nasra. Hapo ndipo nilipokuja kugundua kwamba na wenyewe walikuwa wanatofautiana. Baada ya kumaliza akanipatia shukrani, kisha akaniambia nifumbe macho yangu. Baada ya kimya kirefu kupita ndipo niliposikia sauti ikiniambia nifumbue macho yangu. Nikafanya hivyo. Sikuamini kile nilichokiona mbele ya macho yangu.